Bungoma can still raise the hand and then we pick the three rounds.
Inclusivity bado ni shida. Kikazi bado tunasumbuliwa. Kwa mfano, mimi niko hivi mlemavu na niko na mtoto amesoma na niko na disability card. Huyo mtoto wangu akiapply kama amehitaji pia apate kazi, hata ikiwa askari pia boma ya walemavu ikuwe na maaskari. Lakini bado tunatauliwa na hawatuhusishi kikamilifu kikazi. Tunataka hiyo 5%. Hata sasa walemavu tumekuwa wengi. Unajua saa zingine stroke na ugonjwa ingine waweka hata 30% kuliko hata 5% mkiwa watu 10 wanakupatia mtu mmoja, na walemavu tumeapply 10. Hiyo part tunasumbuliwa. MCAs ambao wanawakilisha sisi walemavu wakuwe kama huyo senator ambaye anatuwakilisha Seke, kuliko hao hata hatuoni, tuko na WhatsApp hatuoni chenye wameongea kwa county assembly. Sisi mara hii tunataka walemavu tupigiwe kura. Mimi naomba tu walemavu na niweka hapo manifesto yangu wanipatie kura. Hii mambo ya nomination kupatia tu relative yao imechangia walemavu Kakamega County tumekuwa wamaskini.
Na tunapitia changamoto aina tatu kwa watoto hao wa cerebral palsy. Changamoto ya kwanza ni madawa. Changamoto ya pili ni therapy. Changamoto ya tatu ni vyakula ambavyo wanafaa kukula. So tukisema changamoto ya madawa, madawa yako bei ghali. Madawa ya hao watoto bei yao iko juu. Ukiangalia therapy iko juu. Ukiangalia manguo ambayo wanavaa, magwanda ambayo wanavaa kwa sababu weather huwa haiwafevi, ina pia ni bei ghali, na maintenance ya mtoto huyu generally ni bei juu. Nia yangu ya kukuja hapa kwa huu mkutano nilikuwa nataka niambie serikali ya kuwa caregivers are also very important in this juncture, whereby they are thinking of helping the children or the people living with disability, but let them not forget about the caregivers. The caregivers play a very big role, and to an extent whereby some of them even decide to quit their jobs so that they can take care of their families. Na bottom line, kitu cha maana serikali inafaa iconsider wale watu wako na watoto wa disability, at least to give them something or even a stipend or even a job so that they can take care of these kids, because families are breaking outside here because of people think maybe it's infidelity so that you brought the kind of kid in your home, lakini ni magonjwa ambayo yanaweza pata hata mtoto akiwa kwa tumbo, ni magonjwa yanaweza pata mtoto akiwa nje ya tumbo na akapatikana na ulemavu huo.
Tunahitaji support kutoka kwa National Council. Tunaandika proposals zinaenda hazikuji through. Kitu tunaomba National Council, ile report tumediscuss leo, tunaomba iende through na watusaidie ili wenzetu waweze kusaidika.
Ambazo ni grant ambayo ni ya national grant ambayo kwa miaka 2 iliyopita nafikiri our His Excellency the President alisema pesa haziko kwa sasa. Ndio jambo tumekuwa tukiuliza. Kwa hiyo miaka 2 ziliposimamishwa, walemavu wamepitia shida, hawapati zile grant ambazo ziko kwa national government. Na pia tumejaribu kuongelea walemavu hawaangaliwi sana katika level ya county. Kuna vitu zingine zinatengewa walemavu na watu walio na nguvu wanakuja kuwanyang'anya, kwa sababu huyu mlemavu hana uwezo wa kwenda kujitetea. Tumejaribu kuongelea vitu kama hiyo.
Many parents wako na watoto walemavu hawana information, watoto wafiki kwa shule, hawapati health care, pia education wise pia watoto wengi waende shuleni. So as a parent nimekuja hapa kusikiza hii maneno ya policing ya upande wa watoto walemavu so that we can advocate for the rights of these children.
Kubwa ni hawa maafisa wetu, hawa madaktari wetu, haswa kwa watu walio na ulemavu, waweze kuwapatia ile nafasi ya kuwasikiza. Hatuna sign language interpreter hata kwenye vituo vya polisi, kwenye mahospitali. Sasa dhuluma mingi zinapofanyika tunawachwa nyuma, manake that privacy hata haiko, kwa sababu afisa akikuona hivi, wewe hauna uwezo wa kusikia, ama kama mimi ataita wengine, ataona ni kama siwezi jiongelelea mimi mwenyewe. Sasa tunahitaji a lot of sensitization, uhamasisho kwa vituo vya polisi na hata vya kiafya.
Kama kipengele ambayo inajitokeza sana na upande wa education, basic education kwa mtoto mlemavu bado imebaki kuwa ndoto, sababu ukiangalia sana special schools are very expensive, our needs are still very expensive, na inatushinda sana, inashinda wazazi wengi. Ukiangalia issue ya employment inajitokeza, wamesema ya kwamba 5 Lakini progressively in the constitution. Hiyo the word progressively imetufanya hata Kakamega County bado tuko at 1% na hakuna mtu anashtuka kwa sababu anakuambia it's progressive. Sasa hiyo vitu ndio bado inaturudisha nyuma, hata wakitupea slots wanataka zikuwe progressive. What progressive is progressive. Sasa ikiendelea hivyo itachukua muda gani ndio tuweze kuafikia malengo ya 5% employment? Ukiangalia issue ya healthcare imeangaziwa vizuri sana kwa World Health Organization ya kwamba primary healthcare is a basic need and it should be free for persons with disability. Na hiyo ndio kitu ambayo hatujaangazia, hatujafikia. Tunataka serikali yetu wakati tuna shift kutoka kwa NHIF tunaingia kwa SHIF, wahakikishe ya kwamba kila mlemavu, haswa sana wale ambao wako na watoto walemavu, wameangaziwa hizo kadi wapate. Hii kadi ambayo tunapata ama hii certificate ya National Council isiwe tu karatasi ya kuweka kwa nyumba, bali iwe inaweza kuangazia masuala ya healthcare services kwa watoto wetu, especially wale watoto ambao wako na severe disabilities. Their medication and their care is very expensive.
Na maoni ilitolewa vizuri sana, mambo ya disabilities, jinsi ya ku improve ili na pia kuona ya kwamba mtu mlemavu anaishi kwa maisha ya usawa ya kawaida. Kwa hivyo tulikuwa na recommendations pia, kwa sababu tunataka kutengeneza policy. Walemavu wanataka mambo ni mengi sana, labda tuseme mambo ya advisors hivi, employment, kuna wengi wamesoma maswali mbalimbali ambayo tunataka tu ama tunafikiria kutimiza hayo, kwa sababu ni mambo ya maana sana. Mambo ya registration ni mzuri sana kwa sababu inasaidia pia mambo ya assessment. Watu waweze kupata assessment. No, I mean after assessment wanapata advisors, kwa sababu huwezi kupata advisors bila assessment.